Karibu, mimi ni Mwalimu Mwl. Malick. Katika video hii tunasoma kuhusiana na kigawe kidogo cha shirika, yani K.D.S. Nini maana kigawe? Nini maana K.D.S? Kumbuka kwenye masomo yaliyopita tulisoma kuhusiana na vigawo na tulisema kwamba kigawo kwa maana yake umoja wa vigawo ni namba inayogawanya. Kigawo ni namba inayogawanya namba nyingine bila baki. Umoja wa vigawo ni kigawo. Kwa kigawo ni namba inayogawanya namba nyingine bila baki. Sasa katika video hii ya somo hili la nne tunasoma kuhusiana na vigawe au kigawe. Vigawe ni wingi na kigawe ni umoja. Je, kigawe ni nini? Kigawe ni kinyume cha kigao. Kigawe hii ni namba inayogawanyika. Kigawe ni namba inayogawanyika kwa namba nyingine bila baki. Wakati kigao ni namba inayogawanya namba nyingine, kigawe ni namba inayogawanyika kwa namba nyingine bila baki. Kwa mfano una namba hizi hapa 4, 6, 15 na 16. 4, 6, 15 na 16. Hizi namba 4 nikigawa kwa 2 napata 2. Kwa hiyo 4 ni kigawe cha 2. Kwa maana yake inagawanyika kwa 2. Kwa hiyo 4 ni kigawe cha 2. 6 gawa kwa 2 ni 3. Kwa hiyo 16 gawa kwa 2 ni 8. Hii maana yake kwamba 6 ni kigawe cha 2 na 3. Kwamba 16 vile vile nikigawa kwa 2 napata 8. Kwa hiyo 16 ni kigawe cha 2 na 8. 15 nikigawa kwa 5 napata 3. Kwa maana yake ni kwamba 15 ni kigawe cha 5 na 3. Yaani hata hivi pia nikisema 15 gawa kwa 3 napata 5. Kwa hiyo 15 ni kigawe cha namba mbili ambazo ni 3 na 5. Tujifunze kitu hapa. Hapa utaona kwamba namba 4, 6 na 15 na 16, yani 4, 6, 15, 16. Hizi namba labda 4 gawa kwa 2 napata 2. Nimesema kwamba 4 ni kigawe cha 2 na 2 nyingine. Maana yake kwamba kinyume chake nikisema 2 mara 2 napata 4. Kwa hiyo kumbe 4 ni zao. Kwa kumbe basi halikadhalika hapa 6 gawa kwa 2 unapata 3. Maana yake nikichukua 2 mara 3 napata 6. Kwa kumbe 6 ni kigawe cha 2 na 3. Sasa je, hapa utagundua kitu kwamba kumbe basi kigawe ni namba inayopatikana baada ya kuzidisha namba mbili au zaidi. Yaani ukizidisha namba mbili au zaidi, lile zao linalopatikana inaitwa kigawe. Kwa kigawe ni zao. Kwa mfano labda 2 mara 3 ni 6. Kwa 6 ni zao. Ili zao maana yake pia ni kigawe. Au kwa lugha nyingine 6 ni kigawe cha 2 na 3. Maana yake nikichukua 2 na 3 nikazidisha napata 6. Halikadhalika kwa mfano 3 mara 5 mara 2 hapa napata 30. Kwa kumbe basi 3 mara 5 ni 15 mara 2 30. Kwa 30 ni zao au kigawe. Kwa ukisema zao au kigawe unakuwa uko sawa. Mfano mwingine labda mfano C, labda 3 mara 3 tena halafu nizidishe tena kwa 2. Hizi ni namba 3. Hapa 3 mara 3 9 mara 2 18. Kwa 18 ni zao au kigawe. Kwa ni kigawe cha 3 na 2. Japo hapa 3 zilikuwa ziko mbili, lakini ni kigawe chake. Je, sasa K.D.S ni nini sasa kwa maelezo haya? Kwa ufupi, K.D.S maana yake ni kigawe kidogo cha shirika. Tunaposema kigawe kidogo cha shirika, angalia katika mfano na namba 2, 4 na 6. Hizi namba tatu. 2, 4 na 6. Hizi namba ukitafuta vigawe vya hizi namba vyote, tuna 2, tuna 4, tuna 6, tuna 8 tena, unaongeza 2 2, una 10, kwenye 10 ongeza 2 tena, una 12, kwenye 12 ukiongeza 2, 14, 16, 18 na kuendelea. Hapa katika 8, samani 4, 8, 12, 16, 20, 24, 28, 32 na kuendelea. Maana yake hizo zote namba kwa 6 itakuwa ni 6 yenyewe, 12, 18, 24, maana yake naongeza 6 6 hapa 30, 36 na kuendelea. Kwa hiyo kuna namna mbili. Utaona hapa 12, hii 12 ni namba ambayo imeshiriki, imejitokeza kote na ni namba ndogo zaidi ambayo inaweza kugawanyika na namba hizi zote tatu, kwa maana yake 2, 4 na 6. Kwa mfano 2 inagawa namba zote hizo na 12 ikiwemo. Kivipi? Kwa mfano 2 gawa kwa 2 ni 1, kwa 4 ni 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 na kuendelea. Kuna kitu hapo unagundua kwamba 2 mara 1 ni 2, 2 mara 2 ni 4, 2 mara 3 ni 6, 2 mara 4 ni 8 na kuendelea, 2 mara 5 10 na kuendelea. Lakini 4 inazigawa namba hizi zote bila baki. Kwa mfano 4 gawa kwa 4 ni 1, 8 gawa kwa 2 gawa kwa 8 ni 2, 12 gawa kwa 4 ni 3, 16 4 20 5 24 6 28 7. Kinyume chake ni kwamba nikizidisha narudi pale pale. Mfano labda 4 mara 4 ni 16, 4 mara 5 20, 4 mara 6 ni 24, 4 zidisha kwa 7 28, kwa 8 32. Kwa ni kinyume chake. Yani 6 vile vile inazigawanya namba hizi zote bila baki. Kwa maana yake hizi namba zote ni vigawe vya 6. Sawa? Kivipi? Kwa mfano 6 gawa kwa 6 ni 1, 12 gawa kwa 6 ni 2, 18 3, 24 4, 30, 5, 36 gawa kwa 6 ni 6. Na kinyume chake ni vile vile, labda 6 mara 1 6, mara 2 12, 6 mara 3 18, 6 mara 4 24, 6 mara 5 30, 6 mara 6 36. Halikadhalika huko na kuendelea, labda 6 mara 7 42. Kwa hiyo ni kwamba hizi namba hapa tunaona kwamba kuna namba zimejitokeza. 18 imejitokeza kwenye 2, lakini kuna namba nyingine huku ni kwamba 2 mara 12 ni 24. Kwa hiyo 24 na yenyewe inaweza ikawa miongoni mwa namba zilizojitokeza. Kwa hiyo hizi namba ni vigawe. Hizi namba ni vigawe vya namba hizi tatu. Kwa hiyo ni vigawe. Maanake ni namba ambazo zinaweza kugawanyika, lakini kuna namba zimeshiriki kote kote zimejitokeza. Hizi tunasema ni vigawe vya shirika kwa sababu vimejitokeza katika namba zote hizo tatu, kwa maana yake 2, 4 na 6. Sasa ni kwamba hapa tunasema K.D.S ni 12 kwa sababu 12 na 24 zilijitokeza, lakini kati ya 12 na 24, 12 ni ndogo, kwa hiyo K.D.S ni 12. Sasa swali linakuja, K.D.S ni nini? Tunalijibu kwamba Kumbe K.D.S ni namba ndogo kabisa inayogawanyika bila baki kwa namba mbili au zaidi. Hiyo tunaita kigawe kidogo cha shirika. Kwa mfano hapo una 2, una 4, una 6. Tumeona kwamba 12 ndio namba ndogo ambayo imejitokeza katika hizi namba tatu. Yaani namba ndogo kabisa ambayo imejitokeza kwenye 2, 4, 6. Yaani imejitokeza kote, imeshiriki. Na hiyo namba inaweza kugawanyika na hizi namba bila baki. Kwa 12 gawa kwa 2 labda inagawanyika bila baki, kwa 6 bila baki na kadhalika. Baada ya kusema hayo, tuangalie kitu kinaitwa kitu kingine. Kwa maana yake K.D.S cha namba tatu za kuhesabia. Kumbuka tulisema namba za kuhesabia ni namba 1, 2, 3, 4, 5, 6 na kuendelea. Yaani namba zinazoanza na 1. Hizo tulisema ni namba za kuhesabia. Sasa tunaposema K.D.S cha namba tatu za kuhesabia ni nini maana yake? K.D.S cha namba tatu za kuhesabia ni namba ndogo kabisa inayogawanyika, namba ndogo kabisa inayogawanyika kwa namba tatu bila baki. Ni namba ndogo kabisa inayogawanyika kwa namba tatu bila baki, basi hiyo tunaita K.D.S cha namba tatu za kuhesabia. Sasa hebu tuone mifano. Kwa mfano wa kwanza, labda tafuta kigawe kidogo cha shirika au K.D.S cha 2, 4 na 6. Hizi ni namba tatu. Sasa njia ziko nyingi, ila njia nitakao kufundisha hapa inaitwa njia ya kuorodhesha vigawe. Kwa kifupi nitaifupisha kama KV, yani njia ya kuorodhesha vigawe. Tayari nimesha kufundisha, utakuwa umeiona. Kwa hiyo orodhesha kwa njia ya wima namba zako ambazo umepewa, anza kuvitafuta vigawe vyake. Kwa mfano vigawe vya 2 ni 2 yenyewe, 4, 6, 4, 10, 12, 14 na 16 yenyewe. Vigawe vya 4 ni 4 yenyewe, 12, 16, 20, 24 na 24 na 28 na kuendelea. Hapa kuna 6, 12, 18, 24, 30, 36 na njia rahisi ni kuandika namba juu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 na kuendelea. Utaona kwamba hizo namba zilizo juu ni kinyume chake. Kwa mfano 2 gawa kwa 2 1, kwa 4 3, kwa 4 2, kwa 6 3, kwa 8 4, kwa 10 5, kwa 12 6, 14 7 na 16 unapata 8. Hata kwa 4 vile vile utaona kwamba 4 pia gawa kwa 4 1, na hizi namba zote maana yake ni vigawe vya 4, ni vigawe kwa 4. Kwa hiyo hapa pia hata kwa 6 ni vile vile kwamba 6 gawa kwa 6 ni 1, 12 gawa kwa 6 ni 2. Kwa maana yake kwamba namba hizi zote hizi ni vigawe vya 6. Sasa hii ni njia ambayo naisema njia ya kuorodhesha vigawe. Sasa hapo tunaona kwamba kuna namba zimejitokeza, yani zimeshiriki kote, na 12 inaonekana imejitokeza kama namba ndogo, lakini namba nyingine ambayo ni kubwa ni 24 imejitokeza. 24 hapa ipo kwa sababu hii inapatikana kwa kuzidisha 2 mara 12, yani 2 mara 12 ni 24. Kwa hiyo utaona kwamba 12 hapa ndio namba ni kigawe kidogo zaidi, kwa sababu ndicho ambacho kinagawika kwa hizi namba zote tatu bila baki. 24 pia inagawika bila baki, ila 12 na 24, 12 ni namba ndogo. Kwa hiyo hapa tunasema K.D.S ni 12 kwa sababu 12 ndo namba ndogo zaidi ambayo itagawanyika kwa namba hizo zote bila baki. Swali la pili linasema tafuta K.D.S cha 5, 4 na 8. Tafuta kigawe kidogo cha shirika cha 5, 4 na 8. Njia tutakayotumia Ni njia ya kuorodhesha vigawe kwa maana ya KV. Kwa kama hukunielewa kwa mfano huo, hebu makinika hapa. Utaziorodhesha namba kwa wima 5, 4, 8. Utachora mstari wako hapa. Huku utaandika vigawe vya hizi namba tatu. Sasa ili kurahisisha, andika hapo juu labda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Hizi namba zitakuwa ni namba za kuzidishia ili upate vigawe. Kwa mfano 5 mara 1 ni 5, mara 2 10. Kwa hiyo unapata 15, 20, 25, 30, 40, samani 35, manake 40, 45 mpaka 50 na kuendelea. Kwa hivi vyote ni vigawe vya 5 ambavyo vinapatikana kwa kufanya hivyo nilivyokuelekeza. Kwa maana yake unazidisha kwa namba za pale juu. Kwa 4 halikadhalika utaona hapa 4 mara 1 4, 4 mara 2 ni 8, 4 mara 3 ni 12, mara 4 mara 4 16, mara 5 20. Kwa hiyo unapata namba 24, 28, 32, 36, 40 na kuendelea. Maana yake ni 4 mara 10 ni 40. Kwa 8 vile vile maana yake ni 8, 16, 24, 32. Hapa ni 40, 48, 56 na kuendelea. Kwenye 40 maana yake hapo ni 8 mara 5 ni 40. Lakini hapo tunaona kwamba kuna namba zimejitokeza kote kote. Maana yake hii ni 40. Lakini 20 imejitokeza sehemu mbili. Kwa hizi namba ambazo zimejitokeza kote, hiyo ni K.D.S. Kwa hicho ndicho kigao kidogo cha shirika ni 40, kwa sababu 40 inaweza kugawanyika na 5 na 4 na 8 bila baki. Swali lingine la tatu linasema tafuta K.D.S cha 4, 6 na 8. Kama uliona njia hiyo ni ngumu ya kuorodhesha vigawe, tunaweza tukatumia njia ya ngazi. Hii njia ya ngazi hii tunatumia vigawo tasa, ila kuna tofauti kidogo na vile ambavyo ni kama ambavyo tulikuwa tunatumia kwenye kutafuta K.K.S, lakini tunabadilisha kitu kidogo. Cha kufanya, orodhesha namba zote kama kwenye K.K.S, kwa maana yake 4, 6, 8, kisha unachora mistari yako ya wima. Nimesema orodhesha hizi namba 4, 6, 8, kisha chora mistari yako ya wima, kisha anza kugawa. Utaanza kugawa na namba ndogo zaidi. Namba ya kwanza ni 2. 2 hapo naona inapata 2, 3, 4. Gawa kwa 2 tena unapata 1, hapa 3, hapa 2 tena. Na gawa kwa ngapi? Na gawa kwa 2 tena. Hapa 2, 3, 1. Yaani 2 gawa kwa 2 ni 1. Hapa nakuja kugawa kwa namba 3. Nikigawa kwa namba 3 napata 1, 1, 1. 1. Kwa hapo inakuwa imeisha. Sasa hizi namba lazima tuzizidishe kwenye kutafuta K.D.S, maana hizi namba zote zinazidishwa. Kivipi? 2 hapo nakuja kuzidisha na 2 hii hapa, nakuja kuzidisha na 2 hii hapa tena, nakuja kuzidisha na 3 hii hapa, nakuja kuzidisha na 1.
Haya.
Kwa hii ndio tofauti kwamba katika K.D.S hizi na vigawo tasa vyote vinazidishwa ili kupata kigawe kikubwa cha shirika. Kwa ukizidisha hizi 2, zidisha kwa 2, kwa 2 tena, kwa 3, kwa 1, ni kama ifuatavyo. Kwa hapa jibu utakuta jibu hapa litakuja 2 mara 2, 2, 2 mara 2 ni 4, mara 2 tena inakuwa 8, mara 3 inakuwa 24. Kwa jibu hapa ni 24. 2 mara 2 mara 2 mara 3, jibu ni 24. Kwa hapa K.D.S ni 24 kwa sababu hii ndio njia rahisi zaidi ya ngazi kama unashindwa kutumia.